Al Amnu TV.
Abdallah, ndugu yangu Muislamu, khiana au uongo utakuja kuwa sababu ya kuharibu familia yako. Kana hunaka rajulan, alikuwa mmoja katika Waislamu, aliishi wamahu alaqatin bifatah, yuko na uhusiano na binti wa Kiislamu. Thumma tazawajaha, akamwoa binti wa Kiislamu. Alivyomuoa akaishi naye kwa usumbufu, kila akiambiwa matumizi anamwambia hizi ndizo ambazo nilizozipata, sina zingine. Akiambiwa kadha, leo sikupata. Mama wa Kiislamu anasumbuka, mama wa Kiislamu tuani, mama wa Kiislamu wailati zinakuwa nyingi, mama wa Kiislamu mpaka anashindwa nifanye nini. Lakini huku anamuona mume wake kazi inashamiri na kwenda vizuri. Alivyokaa mpaka siku moja akaona labda nifanye maarifa aliyonipa Allah subhanahu wa ta'ala. Ana kumbukumbu ya kuwa mwanamume ambaye ndiyo mume wake alitangulia kujenga uhusiano hapo kabla na mwanamke mwingine. Akawa ameingiza namba mpya, akampigia. Alivyompigia mume wake akamwambia, mume anauliza man, nani anayenipigia simu? Akamjibu, mimi ndiyo ule Sandra ambaye ulikuwa naye kabla ya kuoa. Maji ya sahau baridi, uko wapi? Sandra akamwanzia mazungumzo mazuri. Mwanamke anampa mazungumzo mazuri ambaye ndiyo mke. Watakhunu amanatikum, mtafanya khiana katika familia zenu. Mke ambaye ndiyo aliyemuoa anampa mazungumzo mazuri, anampa maneno mazuri. Ni Sandra aliokuwa kitambo kabla hawajaoana. Mume akamkumbuka Sandra. Alivyomkumbuka Sandra, Sandra uko wapi Sandra? Akamwambia niko mbali, lakini nimebanwa, nina matatizo, nina kadhaa. Yapi matatizo yako? Mimi nayavaa. Akamwambia nahitaji huduma, nina njaa, nina matatizo, niko mbali. Akamtumia pesa kadhaa za huduma ya hiyo siku. Siku yake ikawa ni siku nzuri kwa huyo mama. Mama akaemea chakula, akaandaa meza ikashamiri. Mwanamume anaingia kwake, anakuta meza imeshamiri, masha Allah tabarakallah, hajui nini kilichotendeka. Mwanamume anapewa chakula, anakula. Watakhunu amanatikum, itakuwa ni sababu za khiana ndani ya familia zenu, ndani yenu nyie, majumba yenu yatakuwa na khiana. Tatizo mlizianza, vita mlianza nyie, mlitamka vibaya, mlizungumza mabaya, mlizungumza uongo, ni khiana mmefanya, itakuwa ni khiana kwenu. Tayari mwanamume amekaa, kisha mdanganya mke wake kitambo, miaka imepita, ni uongo ndani ya nyumba. Mke ameuleta maarifa, mashallah, mwanamume amekuta meza imependeza, mwanamume anakula, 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 kisha maliza kula, anajiandaa kwenda chumbani. Alivyokwenda chumbani, mke akatoka nje, akawa ametazama jinsi atafanya maarifa. Akapiga simu, Sandra anaita, Sandra anaita. Alivyopiga simu, mume akaiona ile simu, analazimika kutoka. Haiwezekani kabisa akayaitike simu na kumkatia Sandra ni shida. Mume akatoka, wanapishana na mke wake. Mke anaita simu, ameificha. Mume anatoka, anakwenda kuitika nje, bega linagongana. Ndugu zangu, mke anaingia chumbani, mume ametoka. Mume alivyotoka, mke wake akapokea simu akamwambia, rudi ndani mume wangu, sio Sandra, ni mke wako, niliona nipate huduma, nikawa nimetumia maarifa, rudi ndani. Watakhunu amanatikum, itakuwa ni khiana katika nafsi zenu. Mke alivyomaliza neno lake hili, mume aliondoka mazima. Leo nazungumza hayupo, miaka imekatiza. Neno khiana tu na uongo uliotanda katika nyumba umemsababisha kuondoka. Na hivi tunazungumza rajulun mafqud, haijulikani yupo wapi duniani, hayupo mbinguni, anatafutwa.
Al Amnu TV.